Wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika kipindi chetu cha kukumbushana kuhusiana na istidadi li shahri Ramadan, maandalizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi yanafanyika katika njia mbalimbali ambazo ni za kisheria, na leo tutakumbushana hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, hadithi ya sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi al-Yamani radhiyallahu anhu warda Aba Huraira. Anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni hadithi ambayo ni ndefu, ina mambo mengi, lakini tutakumbushana baadhi ya vipengele. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba man nafasa mu'min, man nafasa mu'min min kurbati, yeyote yule, man nafasa mu'min, yule atakaye nafasa, amemsaidia, amemkwamua, amemtoa mbali kutokana na matatizo aliyokuwa nayo Muislamu mwenzake, yule atakayemsaidia Muislamu mwenzake min kurabi dunia, kutokana na matatizo ya duniani. Mtu akaambiwa kwamba leo hakulipa kodi ya nyumba, mizigo yake inatupwa nje. Ndio kiongozi wetu, yawezekana ndio imamu. Na masikitiko yaliyokuwa makubwa, ndugu zangu katika imani, wallahi viongozi wa dini watu hawawajali, hawana thamani. Viongozi wa dini wanakumbukwa kwenye harusi kwamba anatafutwa shekhe aje kufungisha ndoa, kwenye msiba, kishamaliza kuzika mambo yamekwisha. Pakiwa na mzozo kati ya mume na mke, ndiyo watu wanamkumbuka shekhe. Lakini kwenye masala mengine ya kimaendeleo, mambo ya kiuchumi, hawana nafasi. Mpaka inafikia baadhi ya sehemu shekhe kaalikwa harusini, shekh anayetuendeshea ibada. Tunamjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia shekhe, ndiyo warithi wa mitume. Shekhe anapewa taarifa kwamba kuna harusi sehemu fulani, patakuja gari kumchukua. Shekhe anapelekwa, harusi imefungwa, watu wamekula, harusi imemalizika, watu kila mmoja anajiandaa kurudi katika gari na kukaa. Kila maamuma yupo na gari yake na familia yake. Shekhe hana gari. Yule aliyemuita shekhe Anamwona shekhe kasimama, shekhe sijui nipande gari gani, naona gari zote zimejaa. Basi shekhe, chukua hata 1000, panda bajaji hapo tutakutana. Ndiyo thamani ya viongozi wa dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Wallahi mambo ya kusikitisha. Muumini ana gari mbili, ana gari tatu, shekhe wake anayemswalisha hata beskeli hana. Mapenzi yako wapi ndugu zangu katika imani? Subhanallah. Namna gani shekhe atapata nafasi ya kutulia kuendesha dini ikiwa waumini hawamjali shekhe? Shekhe muda wa dhuhuri hakuonekana, waumini msikitini hawawezi wakakaa shura ya ghafla kwamba kwa nini imam hatumuoni msikitini ya dhuhuri, kipi kilichomfika? Watu wanaenda kwa shekhe, hamna. Takaa dhuhuri, laasiri, magharibi, isha, alfajiri, shekhe haonekani. Siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya wiki shekhe ndo anaonekana msikitini, anaulizwa na waumini, shekhe vipi, mbona tulikuwa tukuoni? Nilikuwa naumwa, pole, ndio imetoka. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi mambo ya kusikitisha ndugu zangu katika imani, hayapendezi. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'min, man nafasa an mu'min kurbata min kurabi dunya, yeyote ambaye atakayemuondolea muislamu mwenzake shida miongoni mwa shida za dunia, nafasa Allahu anhu kurbata min kurabi yaumil qiyama, na wewe uliyemsaidia mwenzako, Allah tabaraka wa taala atakuondoshea matatizo yako ya duniani na kesho akhira. Ndio kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya miji viongozi wa dini wanalelewa, wanatunzwa, wanaheshimiwa, wanapewa haki yao, pewa nyumba nzuri, si ya kukodi kwamba kila mwisho wa mwezi shekhe analipiwa na waumini. Shekhe yupo na mke, yupo na familia, ataendelea anakaa katika nyumba ya kupanga hadi lini? Yatakiwa shekhe atafutiwe ardhi, shekhe ajengewe, shekhe awe na kwake. Shekhe akitangulia mbele ya haki, familia yake, mke au wake pamoja na watoto wapo wanapata sehemu ya kuishi. Lakini shekhe leo asiyepo sehemu fulani, kesho kutwa shekhe kahama, mwaka fulani shekhe kahama, anahama anahama mpaka anatoka nje ya mkoa. Sababu ya kuhama, alikuwa mjini mara kaenda vijijini, alikuwa mjini mara wasikia shekhe anakaa shamba. Mambo gani ndugu zangu katika imani? Ndio kuwaondolea matatizo yenye shida. Allahu akbar. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yule atakayemfanyia wepesi ndugu yake mwenye matatizo. Unajua mzee fulani kafungwa kwa sababu anadaiwa, si kwamba nia ya kulipa hana, nia anayo lakini hajapata, mambo yake hayajawa sawa. Unaenda unamlipia, anatoka jela, umemfanyia wepesi. Na wewe uliyemsaidia, na Allah pia atakufanyia wepesi hapa duniani na kesho akhira. Nani ambaye hana matatizo? Nani ambaye hahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja ni muhitaji. Mtu mwenye njaa, fika nyumbani, chakula kimeandaliwa, unajua ya kwamba jirani yako ni mjane, kaachiwa watoto yatima, unaenda kupiga jicho, je, moto umewaka pale? Unaona ya kwamba hapana, watoto wamejikunja, wenye kulala chini ya ardhi wamelala kwa sababu ya njaa.
Unawaita, mnakula pamoja, unaemea, unampelekea jirani. Kwa hiyo katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu katika imani, ni kuwasaidia wasiojiweza. Wewe Allah tabaraka wa taala akakupa uwezo, unamwambia mzee fulani, Allah Allah, naomba huu mwezi wa Ramadhani kila kitu kiwe juu yangu, uchukue hizo thawabu, mdhamini, Allah atakusaidia. Na wewe una shida zako, Allah atakufanyia wepesi. Mwambie mama fulani, usipate tabu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia futari, daku juu yangu. Tena Ramadhani hii kile unachokitaka, chakula ukipendacho, ndio wewe unaniambia, na wala usisite kunambia. Kile anachotaka unampa, unampa, unampa. Mtu anafunga Ramadhani hana shida hata moja, anasikia ladha ya saumu anaisikia. Kwa nini? Kwa sababu ya futari yako na daku yako. Watoto wanafurahi, huyu unayemsaidia huyu, kila atapokuwa anaswali, asilimia kubwa ya dua yake au dua zake ni kukuombea wewe, na we Allah anakufanyia mambo yako, Allah anakunyooshea mambo, Allah anakufungulia mpaka watu wengine wanabaki wanashangaa, kumbe nini? Ni yale ambayo umeyatanguliza ya kheri. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba waman satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yule atakayemstiri ndugu yake Muislamu kwa njia moja au nyingine, ukamstiri ndugu yako Muislamu, umeona ya kwamba mavazi yake si mazuri, wewe una kanzu zaidi ya moja, ukampa kanzu. Unamuona mama fulani mavazi yake si mazuri, ukampeleka dukani, ukampeleka sokoni, mama fulani, hebu jipime hii nguo. Akavaa, akapata nguo ya stara. Waman satara muslima, yule atakayemstiri ndugu yake Muislamu, anauguliwa, hana hela ya dawa, unamkuta kajikunja, vipi mama fulani, vipi jirani, sema mambo sio mazuri, kulikoni? Mtoto anaumwa, amna hela ya dawa. Kiasi gani? 7,500. Unampa 10,000. Anakuinulia mikono kwa Allah tabaraka wa taala, anakuombea dua. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah tabaraka wa taala yupo tayari kumsaidia mja pale mja atapokuwa tayari kumsaidia ndugu yake. Unataka msaada wa Allah subhanahu wa taala, wataka baraka za Allah, wataka neema za Allah, una uwezo ndugu yangu Muislamu, msaidie ndugu yako Muislamu. Wallahu fi auni al-abdi, Allah yupo tayari kumsaidia mja, ma kana al-abdu fi auni akhihi, ikiwa mja yupo tayari kumsaidia ndugu yake. Wale wenye uwezo tunawaomba kwa ajili ya Allah wawasaidie ndugu zao ambao hawana uwezo. Wale wenye uwezo wa kuwafuturisha ndugu zao Waislamu katika mwezi wa Ramadhani wawafuturishe, au kuwanunulia daku mwezi mzima wanunulie, au katika baadhi ya misikiti watu wanafuturu mwezi mzima, matajiri wamuonyeshe Allah tabaraka wa taala. Allah atupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah atufishe aliokuwa ni Waislam na atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni,